Ijumaa hii Harmonize ameachia Single Again Acoustic Version ambayo ina mashairi mapya. Kule mwishoni ameongea mambo mazito sana. Nitakueleza kwanza baada ya kukupa hii hapa habari njema. Mei 20, save the date, kwa sababu hii ni siku kubwa sana katika burudani hapa Dar. The Superdome Masaki patakuwa na show kubwa sana iitwayo Reloaded ambayo inaleta kwako na Lockin 255. Hii hapa itamkutanisha Ayra Starr pamoja na Ali Kiba on the same stage. Kiingilio Lockers shilingi 60,000, players 125,000. Hii hapa ilikuwa ni VIP single, lakini ballers wale kiingilio kitakuwa ni shilingi 500,000. Hapa kuna 4 packs, cocktail sitting pamoja na chupa ya unajua kile ambacho utaenjoy pale, au sio? So ukitaka kupata tiketi hizi za kuingia katika Reloaded, nenda katika app ya Nilipe, nunua sasa tiketi yako ili ushuhudie kile kitakachotokea siku ya tarehe 20 mwezi wa 5 pale The Superdome Masaki, Dar es Salaam. Reloaded ni Ayra Starr x Ali Kiba. Harmonize ameachia acoustic version ambayo ina utofauti kwa kiasi kikubwa sana. Utasikia ameimba kwa hisia zaidi awamu hii. Yani unaweza ukaifeel ile pain katika version hii. Na yeye amesema hii hapa ni one take, yani ile kurekodi mara moja pasipo kurudia. He was like freestyling. Wimbo huu una harmonies tofauti, zile adlibs tofauti, kaongeza vitu fulani, lakini kule mwisho kaongeza mashairi mapya ambao I think hizi ni freestyle tu. Anasema such a shame she was there for the money and fame. Kwa maana ya aibu alikuwepo pale kwa sababu ya pesa na umaarufu. Nilidhani bonge la demu nikatamba kila sehemu, hadi machizi mkamuita shemu, wanangu mlimuita shemu. She was playing a game. Man, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like that before. Yes, for sure. So haya ni mashairi mapya ambayo ameingiza, au tunaweza kusema ni freestyle ambazo ameziweka mwishoni mwa Single Again acoustic version. Iko wazi kwamba hii ngoma aliandika kutokana na ile experience ya maumivu aliyoipata baada ya kuachana na KAJALA kwa mara nyingine tena. Na awamu hii inaonekana kama vile ni KAJALA ndiye aliyemuumiza moyo wake. Ndio maana unasema, kwa sababu hii amethibitisha katika posti moja wiki iliyopita. Hapa amefafanua zaidi vile vile akisema kwamba ilikuwa ni aibu kwamba huyu bibie alikuwa naye kwa sababu ya pesa pamoja na umaarufu, kitu ambacho tunafahamu kwamba alikipata kwa sababu alikuwa akimspoil sana, kumnunulia magari na vitu kama hivyo. Lakini pia akasema kwamba alidhani ni bonge la demu, akawa anatamba kwa washikaji, hiyo maana shemeji yenu huyu na vitu kama hivyo, lakini ni aibu kilichotokea, sasa hawako pamoja tena. Kwa hiyo anasema ni kama vile alikuwa anacheza tu mchezo, she was playing a game na hakuwa real. So nimependa hii hapa version kwa sababu ina kitu tofauti. Tumezoea zile versions zingine labda acoustic mtu anaimba vile vile, lakini hii hapa kaongeza mashairi kidogo ambayo ni kama freestyle na kuupa wimbo utofauti upya fulani hivi ambao watu wengi wanauhitaji. Na hii ngoma itakaa kwa muda mrefu sana, so anahitaji kuendelea kufanya hizi version tofauti tofauti kwa sababu bado watu ndio wanazidi kufahamu huu wimbo. Sidhani kama ni muda sahihi wa kuachia ngoma nyingine. Acoustic version ya Single Again, niambie umeionaje?